Kwanza poleni kwa kipigo.
Tushapoa.
Hebu tuambie kwamba mmepokeaje matokeo haya na mara baada ya kubugizwa kipindi cha kwanza, inaonekana mlisukumiwa moto kwa haraka, lakini kipindi cha pili mmejirejesha, lakini bado mmeshindwa kujipata. Nini tatizo? Kwa kwanza na majina yako?
Naitwa Coach David. Kwanza niwapongeze wachezaji wangu.
Kocha wa?
Coach David, coach wa Advanced Football Academy Kutoka Masaki.
Kutoka?
Niwapongeze wachezaji wangu kwa juhudi walizoonyesha, wamepambana sana. Tulikuwa nyuma mapema, tumefungwa goli mbili, lakini wamepambana kuhakikisha hatutoki kinyonge, japo imeshindikana kupata matokeo mazuri, lakini na imani mechi zijazo tutafanya vizuri, patakuwa hamna tatizo lolote.
Kipindi cha pili mlibadilika sana, mlipushi sana, lakini pengine kitu gani ambacho kiliwafanya mshindwe kurejesha magoli yote mawili ambayo mlipoteza kwa kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza tumefungwa, ila warm up inaonekana haikuwa nzuri kwa wachezaji, wameingia wakiwa wako late, lakini kipindi cha pili baada ya kugain energy yao ilikuwa iko vizuri, na timu tulikuwa tunacheza nayo tulikuwa tunaifahamu vizuri kwamba wata push kwa dakika kadhaa. Baada ya hapo tunaamini walikuwa wana upepo. Kwa hiyo wachezaji wangu wamepush, Upepo ukakata timu pinzani.
Upepo ukakata.
Wachezaji wangu wamepush kadri inavyowezekana kupata ushindi, lakini wameshindwa kutumia nafasi tulizozipata.
Asante sana.
Shukrani.
So dakta kabisa, na kwa sasa tunazungumza na kapteni. Mambo yakoje?
Nzuri nzuri tu.
Kitu gani ambacho pengine kimepelekea leo mpoteze mchezo huu? Kwanza poleni sana.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Tumecheza vizuri, tumepoteza kwa magoli 2-1. Kwa bahati mbaya nao mechi ya kwanza tumepoteza kwa magoli 2-1, ila tulivyoingia uwanjani hatukufanya warm up. Wachezaji wangu nimewasisitiza kwamba wote hatujafanya warm up, cha msingi kuwa na utimamu wa mwili.
Kama nilivyokueleza hapo awali, mimi ni generator au mtu mpole zaidi duniani, Constantino Pius.